Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Kutokana na uhitaji mkubwa wa soko la pilipili katika nchi za Denmark na Marekani, wakulima wilayani Wanging'ombe wamehamasika kuzalisha pilipili kwa kuzingatia misingi ya kilimo hai, ambapo kila wiki watalazimika kuvuna tani 5 ili kukidhi mahitaji ya soko hilo kwa sasa.
Viongozi wetu wakaanza kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya kujikimu endapo tunasubiri zao la parachichi, yawepo mazao madogo madogo kwa ajili ya kusubiri parachichi, huku tukipata pesa ndogo ndogo ya kama hivi pilipili na mambo mengine ambayo bado hatujaanza kuyafanya. Ninatarajia kupata mafanikio mazuri kupitia hizi pilipili. Nitapata pesa za kigeni zitabadilishwa kuwa halali kwa ajili ya matumizi hapa Tanzania na matumizi yangu kwa ujumla hapa nyumbani.
Kweli ni zao zuri, tumelipokea na bado tumeona kwa kweli hili litatusaidia sana, hasa kwenye upande wa wakulima si wadogo wadogo.
Mimi nawasihi na wakulima wengine kwamba waweze elimu iweze kutolewa ili waweze kupokea hii elimu ya zao la pilipili, kwa sababu ni fursa ya zao la muda mfupi, miezi 3 4 unaanza kuvuna. Kwa hiyo kuna sehemu linatuokoa sehemu kubwa sana, wakati maana tukitegemea zao moja, wakati mazao mengine yanachukua muda mrefu, lakini hili zao linatusaidia katikati hapa kwa muda mrefu, wakati mwingine ni mwaka mzima unaendelea kuchuma.
Shida ni asasi ya wakulima mkoa wa Njombe yenye wakulima zaidi ya 5,000 ambao wanajishughulisha na kilimo cha parachichi, lakini kwa sasa amegeukia kilimo cha pilipili ili kuongeza mzunguko wa kifedha katika familia, kama anavyoeleza mkurugenzi wa asasi hiyo Frank Msigwa.
Ya kuzalisha tani 5 za hizi pilipili. Kwa hiyo kila huyu mnunuzi wetu anataka kila mwaka tu tunampelekea tani 5, na hizi ni kwa ajili ni majaribio tu, lakini zikisha zoeleka kule sokoni basi tutaweza kuzalisha zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuna wakulima wachache ambao tumewachagua, tumewateua kulima hizi pilipili kutoka vijiji vya wilaya ya Wanging'ombe.
Wakulima wengi mkoani Njombe wamejikita zaidi katika uzalishaji wa zao mkakati la parachichi, lakini wameshauriwa kuzalisha mazao ya muda mfupi ili kuongeza mzunguko wa kifedha katika familia zao.